Duniani kuna watu kazi yao ni kucontrol maisha ya wengine.
In the world, there are people, their work is to control the life of others.
Ona hapa, Herode anasikia kuna mtoto amezaliwa.
See here, Herod, he heard there's a child that is born.
Herode anasikia kuna nyota imeng'aa.
Herod, he heard there's a star shining.
Bible inasema Herode akafadhaika.
Bible says Herod was troubled.
Hakufurahia kwa Yesu kuzaliwa kwake, hakufurahia habari za Yesu.
He did not rejoice he did not rejoice on the report.
Akatafuta ile nyota hakuiona, kwa sababu angeiona nyota ya Yesu angemmaliza Yesu na maono yake.
And he searched for the star, because if he would have seen it, he would have finished Jesus and in his mother.
Hakuiona, ilijificha.
He could not see it. It was hidden.
Walipowachana na mamajusi ikaonekana mbele yao.
And the wise men, it was seen before them.
Kwa nini haikuonekana kwa Herode?
Why was not seen?
Kwa sababu sio mtu sahihi katika maisha ya Yesu.
Because he was not the right person in the life of Christ.
Kuna watu wengine maisha yako umekutanishwa na watu wasio sahihi, maisha yako yakaharibika.
And other people, your life, you've met wrong people, and your life is ruined.
Leo ninakwenda kuharibu kila kilichofanyika juu yako.
Today, we're going to destroy and remove evil friends that are not right,
Marafiki wasio sahihi, watu wasio sahihi, Bwana atakuunganisha na watu sahihi na historia yako itaanza kubadilika.
and your history will start to change.
Haleluya.
Hallelujah.
Muulize jirani yako, na uliyekaa karibu na mimi ni mtu sahihi?
Ask your neighbor, are you the right person?
Ho. Sema ayaya.
Hallelujah.
Inua mkono juu, sema napokea upako wa kuunganishwa na watu sahihi.
Lift up your hands and say, I receive it. Anointing to be connected to the right people.
Ayaya. Jua watu wanafikiri bulldozer akija hapa nianze kuhubiri acha dhambi, acha uzinzi.
People think when bulldozer comes here, I start to preach about repentance.
Kwani wewe hujui uzinzi ni dhambi?
Don't you know adultery is a sin?
Hujui kuzini ni dhambi?
Don't you know adultery is a sin?
Hujui ulevi, uharibifu wote ni dhambi?
Any destruction is a killing is a sin, don't you know?
Hujui kuua ni dhambi? Si unajua?
You know.
Na wakati mwingine injili sio lazima uambie watu acha uzinzi, ulevi, acha dhambi, acha kukosa akili.
At the time, the gospel, it's not a must that you force people to repent.
Yesu Kristo injili yake inajitegemea.
Jesus Christ, his gospel is independent.
Ona Yesu mwenyewe anakutana na mama Msamaria, hajamwambia acha ukahaba, wewe ni kahaba la mji mzima.
See Jesus himself. He meets a Samaritan woman. He did not say, stop it. You are a harlot.
Hakumwambia hivyo.
He did not say that.
Amekaa kisimani, yule mama amefika.
He remembered about the world.
Yesu akaanza injili kwamba mama wewe ni mwenye dhambi.
That woman, Jesus preached. That woman, you are sin.
No, alimwambia mama, naomba maji.
Your husband says, woman, can I have some water?
Sema amen.
Amen.
Sio acha dhambi, naomba maji.
Not stop sinning. Can I have some water?
Yesu akamwambia naomba maji. Mama akasema nitakupaje maji?
Jesus said, say, how can I give you?
Wewe ni, kwa sababu mama ni kahaba, amezoea kukamata wanaume watu wengi, akajua na huyu nimempata handsome boy,
Because a woman is a harlot. He used to catch a lot of men. She thought she has found a handsome boy.
nimemkuta kisimani peke yake.
I've come to the well all by himself.
Yule mama anajua nimempata, na Yesu anajua nimempata mwanamke huyu lazima aokoke.
That woman thought she and Jesus is thinking about now who would win between Jesus and a woman.
Sasa nani atawin kati ya Yesu na mwanamke? Bible inasema Yesu akasema mama naomba maji.
It did not say.
Mama akasema sina nitakupaje maji?
Jesus said that, I don't, how can I give you water?
Hatuchangamani nyinyi ni Wayahudi na sisi ni Wasamaria.
With your Jews and your Samaritan.
Yesu akamwambia mama, ungemjua anayekuomba maji wala usingehangaika, ungelimuomba yeye maji yaliyo hai naye angekupa maji.
Jesus says, woman, if you would have known who is asking you, you would have asked for the living water. He would have given you water.
Usingechota maji siku zote hapa, ungekunywa hayo maji usingeona kiu tena.
Hallelujah. You drink that water, you will never thirst again.
Kiu ya ukahaba ingeisha, kiu ya ulevi ingeisha, kiu ya uganga ingeisha.
Hallelujah. Thirst for witch doctors is over.
Mama akasema hayo ni maji ya aina gani ambayo nikinywa sitateka maji tena?
Woman said, that water, what kind? That I drink, and I'll never have to fetch water again.
Sikiliza nikupe kitu hapo.
Listen, let me give you something here.
Maana sitateka maji tena.
That I'll not fetch water.
Yesu alikuwa anataka mwanamke huyu au mwanadamu aondoke kwenye kuwa na kiu na vitu, kuwa na kiu na maji, kuwa na kiu na pesa, kuwa na kiu na kazi.
Jesus wanted for this woman to move from thirsting things and water, thirsting money, thirsting for employment.
Badala yake maji hayo yawe na kiu na mwanamke, pesa ziwe na kiu na mtu.
Instead, that water, be thirsting for the lady, be thirsting for the woman.
Ukitoka hapa ukinisikiliza, pesa zitakuwa na kiu na wewe.
When you live here, you listen. Money will thirst for you.
Sio wewe kuwa na kiu na pesa, bali wewe utakuwa na kiu na maji ya uzima.
Not you thirsting for us. But you'll thirst for the living water.
Utakuwa na kiu na Yesu Kristo.
You'll thirst for Jesus Christ.
Utakuwa na kiu ya maombi.
You'll thirst for prayers.
Utakuwa na kiu ya neno la Mungu.
You'll thirst for the word of God.
Pesa zitakutumikia.
Money will serve you.
Ona hapa, huyu mwanamke kila siku anafika asubuhi, lazima ainame kisimani, achote maji mchana, asubuhi, apeleke nyumbani, maana wana kiu.
See here, this woman, every day in the morning, she must bow to the well and fetch water in the morning, in the afternoon. Take it to the house.
Yesu akamwambia, ukiniomba maji yaliyo hai hautayainamia maji tena, hautayaabudu maji tena, hautapiga magoti kwenye maji tena.
Jesus said, when you drink the living water, you'll not bow to the water. You'll not worship the water. You'll not need to. The water that I give you will turn in you, not a normal water.
Maji nitakayokupa yatageuka ndani yako, sio maji ya kawaida, yataanza kuwa chemichemi ya maji.
It will become a fountain of water, a fountain of water that will not from the well.
Chemichemi ya maji hayatatoka kisimani, yatatoka ndani yako.
It will come from you. Hallelujah.
Utajiri utatoka ndani yako.
Wealth will come from you.
Hautatoka kule unakotafuta.
It will not come from where you're looking for.
Mambo mema yatatoka ndani yako.
Good things will come from you.
Sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, mambo mema yatakutafuta.
Tell your neighbor, good things will search for you.
Mwambie taratibu tu. Mama, na hiyo watasoma nyumbani Yohana 4 mstari kuanzia wa kwanza.
Yohana kuanzia mstari wa 5.
Sema amen. Akasema mama, hautayainamia maji, bali maji nitakayokupa yatageuka haraka, yatakuwa maji ya uzima yanayobubujikia uzima wa milele.
There's woman, you'll not bow to the water, but the water that I give you, it will turn quickly. It will be springing water that is springing to everlasting.
Neno uzima wa milele maana yake ni mafanikio, ni afya, ni baraka.
The word everlasting, it means prosperity. It is health. It is blessings.
Yani hautazitafuta nje, zitatoka ndani yako.
It will come from you.
Mambo mema hayako mbali na wewe.
Good things and not far from you.
Bible inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zinakotoka chemi chemi za uzima.
Bible says, guard your heart more than anything you guard, because that is where the fountain of life comes.
Yesu akasema, mwizi anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, wawe na mafanikio, uzima katika biashara, uzima katika kazi, uzima katika maisha, uzima katika familia.
Jesus said, a thief comes to kill, steal, and destroy. But I came that you have life and have prosperity, a life in business, a life in work, a life in
Uzima maana yake ni ulinzi wa kutosha, maisha ya mafanikio, maisha ya kutokupungukiwa.
families. Life means enough protection, life of prosperity, a life of not being troubled.
Right now is our time to